Mashallah, umesema vizuri unavyojiunga na unavyoingia, lakini mbele ukasema tena hulipi mtu aliyejiunga, atalipwa na distributor au publisher so and so. Kuna mtu anaweza akatumia nyimbo yangu mimi akaja akajiunga without kuelewana chochote, hao ni pirates yao. Anakuja na wimbo wangu na nadhani nyimbo nyingi sana, watu wengi hapo hapo. Anaweza akawa na nyimbo yake mwenyewe nikaisajili vizuri, nikaingia mi nimesajili na nyinyi mmeipokea, na akaja mwingine nyimbo ile ile akaisajili tena na nyinyi mkaipokea, kwa sababu nimeona kwenye bla bla platform, nimeona nyimbo yangu siku 3, alafu na DJ wengine wawili wakaweka na ikaingia, na nimeona tunashindana kwa viewers. Hawa huku wameanza kuwa 500 na mimi naanza kuwa 1,000. Sasa nikasema hii inakuwaje? Na nyinyi kwenu Spotify hii mnaizuiaje hawa pirates wa aina hii wanaochukua nyimbo ambazo za mtu mwingine, mnamzuiaje? Nikisema bla bla platform iliyozoeleka, unafanya claiming, utaclaim mpambane kule, sawa, unapata revenue zao. What about nyinyi, mnafanyaje?
So what he's trying to say, actually, he has a very valid point. He's the artist that he had, like he owns.